Kwa nini watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao? Kwa sababu tu kwamba kwa nini wanaona wao Volodymyr Zelensky hawezi kushinda vita. Kwa nini watu wengi, wachambuzi mbalimbali, kuna wale ambao wanaamini ya kwamba Urusi amepoteza, maana ni imani na kuamini ni kutokujua. Kuna wale ambao wanaamini kwamba Urusi huyu amepoteza vita, vita vimemshinda. Kuna ambao wanaamini kwamba Urusi huyu ameakanyaga, yaani ameakanyaga mwenyewe kwa sababu hakupaswa kuvamia Ukraine, amejiingiza kwenye vita ambavyo haviwezi. Kuna ambao wanaamini kwamba Urusi mtanange huu sasa umemtokea puani. Wapo watu wanaamini hivyo. Na kifupi ni wazi kwamba Vladimir Putin na Urusi yake ni watu ambao wameshindikana kushindwa vita. Kwa maana kwamba hakuna taifa mpaka sasa duniani ambalo linaweza kuthubutu kwenda kupigana na yule bwana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tangu zamani wale wenzetu Urusi, Marekani, mataifa haya mawili, asilimia kubwa ya bajeti zao wanazipeleka pia kwa swala zima la ulinzi na usalama. Kwa miaka karibuni China, na sasa hivi China anajaribu sana, ameongeza bajeti yake ya ulinzi na usalama. Wenzetu asilimia kubwa, wenzetu wanajali sana, wanathamini sana swala zima la ulinzi na usalama katika mataifa yao, hususan kujilinda na vitisho kutoka nje ya mataifa yao na ndani ya taifa yao. Wenzetu sasa, wenzetu wako vizuri, wanajua maana ya kuwa na jeshi bora, wanajua namna ya kuwa na jeshi bora zaidi, wanaelewa maana yake. Wanajua sana. Lakini sisi wengine huku wakina Kanyamkange huku, sisi wengine wakina Kanyamkange hatujui maana ya kuwa na jeshi bora ama umuhimu wa kujenga jeshi, kwa sababu hatujawahi piga na vita vikubwa tukaona madhara yake. Mtaalamu Adolf Hitler alikuwa na jeshi kubwa la watu milioni 1, kwa sababu alijua wazi kabisa kuna vitisho nje yake. Bonaparte kuna jeshi kubwa sana, aliweza kutawala Ulaya yote isipokuwa Uingereza. Napoleon Bonaparte. Mbinu nyingi za kijeshi, mbinu nyingi za kivita, mambo mengi, mifumo mingi huko jeshini, basi waasisi Napoleon Bonaparte. Sasa historia inatuambia kwamba mara nyingi sana mataifa, ndio maana niwaambia siku moja, if you want peace then prepare for the war. If you want peace then prepare for the war. Huwezi kuhubiri kama nchi yako ina amani, kisiwa cha amani, wakati bado jeshi lako ni dhaifu, wakati bado hujawekeza zaidi kwenye ulinzi na usalama, wakati bado huna mifumo, yani huna silaha za kisasa zaidi. Hauwezi kuhubiri kama huna jeshi lenye idadi kubwa zaidi. Unasema kwamba eti nchi yangu usalama upo, usalama upo. If you want peace, unasema wazungu, then prepare for the war. Sasa kwa taarifa ambazo zipo, Ukraine na kiburi chake chote, kichwa kikubwa, akili za mende, Ukraine yule pale unaambiwa kambi zake zote muhimu, kambi zake zote muhimu, kambi zake zote muhimu zimeshambuliwa na Urusi. Ndio maana mataifa hawana imani. Marekani mwenyewe hana imani kama Urusi, kama Ukraine anaweza tena akarudisha maeneo yake. Wanamsaidia tu ili aweze kujilinda zaidi na kushambulia, yani kurudisha angalau hasara kwa Urusi. Lengo kubwa la Zelensky sasa hivi ni kupambana kwa kwamba anamuingizia Urusi hasara, ndio lengo kubwa. Lakini ndoto za kurudisha majimbo yale ni ndoto za mchana, ni ndoto za asubuhi na mapema kabisa. Sasa wataalamu wasema kwamba kwa sasa Zelensky kambi zake zote muhimu mpaka hivi ninavyoongea na wewe, Tarehe 28 kama sikosei, kambi zote muhimu za Ukraine zimeharibiwa vibaya, zimelipuliwa vibaya. Kambi zote muhimu za Ukraine zimeharibiwa vibaya, zimelipuliwa vibaya. Vita vinaendelea huko on the ground, vita vinaendelea huko on the battlefield, vita vinaendelea, lakini Zelensky bado hawezi fanya chochote kile, na akifanikiwa ni kidogo sana, na mafanikio yake yatakuwa ni ya muda mfupi sana, sababu Urusi hatamruhusu Zelensky hata kidogo aweze kurudisha hata hatua 10 ya maeneo ambayo Urusi ameshachukua. Hataweza kumruhusu, hataweza kumruhusu, hataweza kumruhusu. Kwa hiyo mpaka sasa kambi karibia zote muhimu za Zelensky zimeshalipuliwa, zote muhimu. Na mpaka sasa Urusi ameongeza wanajeshi, Urusi ameongeza magari ya kutosha, Urusi ameongeza vitu vya kutosha. Bado Urusi anazidi kumpelekea moto Volodymyr Zelensky, anazidi bado kumpelekea moto Volodymyr Zelensky. Hachomoi pale Zelensky, wala hatoboi pale Zelensky. Hachomoi wala hatoboi pale Zelensky. Niliwaambia siku moja kwamba kuingia vitani na Vladimir Putin ni jambo zito, ni jambo zito sana. Wamemchokonoa na kumchokonoa, wamemghadhibisha, wamkadhibisha. Vladimir Putin aliwahi kusema kwamba kwa miaka 10 amekuwa akitafuta suluhu. Kwa miaka 10. Kwa miaka 10 amekuwa akitafuta amani na ndugu yake Ukraine. Kwa miaka 10. Lakini Ukraine amekuwa na jeuri, maskini jeuri muda wote. Sasa Urusi mpaka anachukua maamuzi ya kuingia vitani, kuvamia ile nchi, maana ni kwamba Urusi amevumilia mengi, na Urusi ametafakari mengi, na Urusi wameangalia mbele sana katika mengi. Ndivyo basi jinsi ilivyo. Ndivyo basi jinsi ilivyo. Sasa taarifa za Prigozhin ambazo zimesambaa sana kwamba ameonekana huko Petersburg siku ambayo mataifa zaidi ya 49 yalikuwa yamehudhuria katika mkutano wa kiuchumi huko Petersburg kwa mwaliko wa mfua vyuma, kwa mwaliko wa mfua vyuma Vladimir Putin. Mzee Prigozhin, watu wengi walifikiri kwamba kwa sababu ametuhumiwa kama ni mwasi, kama ni kibaka, kama ni muni, basi ana uwezo wa kwenda Urusi. Prigozhin anda Urusi muda wote ule anaotaka yeye kwa oda maalum, lakini muda mwingi yuko nchini Belarusi akiendeleza kundi lake la Wagner Wanyalukusa ama orchestra, wana muziki, wazee wa sebeni wale, kiboko ya manyaunyau na manyang'au na matapeli wa Ulaya. Nimeona picha hiyo ya Prigozhin akiwa amepiga picha. Kumbe yule aliyepiga naye picha ni mmoja ya kiongozi mkubwa tu kutoka Afrika Kati. Watafiti na wachuuzi wa mambo wamefuatilia ile picha, Prigozhin alipiga picha ikiwa wapi? Baadhi ya watu, Prigozhin alikuwa ameenda kupokea wageni. Baadhi ya watu ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia. Kumbe sivyo, Prigozhin hakuwa anapokea wageni. Prigozhin hakuwa anafanya kazi ya kupokea wageni. Lakini picha ile bado imetupa picha kwamba Prigozhin na Vladimir Putin wako sawa, kwamba tofauti zao zinaisha taratibu taratibu, wao kwa wao. Tofauti zao zinaisha taratibu taratibu, wao kwa wao, kwamba wale watu wako sawa. Ndio tunafahamu tofauti zilikuwepo. Tofauti zilikuwepo nyingi tu kati ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na mzee wetu Prigozhin, kati ya Prigozhin na utawala wa Vladimir Putin, katika baadhi ya mambo utofauti ulikuwepo mkubwa tu, lakini tofauti hizo zimeambatana na vikao. Wamekaa vikao vingi sana kulijadili swala hilo, kujadili hatua ya Prigozhin kuandamana kuelekea Moscow, kwenda kudai haki yake ama kwenda kufuatilia madai yake katika Wizara ya Ulinzi huko huko Moscow. Mwisho wa siku sintofahamu ikatokea, wakapigana pale, ndege zikalipuliwa, watu wakafa, mambo kadha wa kadha, na Prigozhin kurudi nyuma kilomita 200 kule alikotoka, na mwisho wa siku kuhamia nchini Belarus kama ambavyo Vladimir Putin aliagiza kwamba kundi hilo lielekee nchini Belarus, na Lukashenko akalipokea kundi hilo. Sasa picha ambayo imesambaa, picha ambayo imeonekana Prigozhin akiwepo kwenye moja ya mkutano mkubwa wa viongozi wa Afrika huko Petersburg. Picha hizo watu wengi waliamini kwamba basi Prigozhin na Urusi, basi Prigozhin alikuwepo na yeye. Kwa maana Prigozhin alikuwepo, lakini Prigozhin ni mwamba huyu, kiongozi wa Wagner, mzee wa orchestra, mwanamuziki, kwamba Prigozhin hakuwepo kwenye hicho kikao. Prigozhin hakuwepo kwenye hicho kikao, ila Prigozhin alitumia mwanya huo kwenda kuonana na mmoja ya kiongozi mkubwa kutoka Afrika ya Kati. Sababu kumbuka, Afrika ya Kati wako wengi na bado na kazi inaendelea kama kawaida. Kunajua ile picha ambayo inaonekana na trendi ni picha kati ya Prigozhin na kiongozi mmoja wa Afrika ya Kati ambao alikuwa na kuzungumza, kwa sababu Prigozhin ana wengi na wengi na wako Afrika ya Kati, kuzungumza mambo yao kadha wa kadha, ikiwemo tuhuma za hapa na pale ya kwamba wengi na wakati mwingine wamekuwa wakihusika na mauaji ya raia nchini Afrika ya Kati, kuzungumza kuweka mambo sawa. Kwa kiongozi huyo kutoka Afrika ya Kati ambaye alihudhuria mkutano huo ambao ulialikwa na Vladimir Putin, pia alipata nafasi ya kwenda kumtembelea Prigozhin, na picha hiyo imepigwa kwenye hoteli ya Prigozhin mjini Petersburg, kwamba ilikuwa ni picha ya watu wawili wakizungumza mambo kadha wa kadha. Mtu yoyote aliyekwenda kuonana kupiga picha na Prigozhin kutoka Afrika alikwenda kwa oda maalum, alikwenda kwa kazi maalum, sio kwamba Prigozhin alikuwepo kwenye mkutano wa Petersburg hiyo tarehe 27 kama sikosei. Hata hivyo kuna wale ambao wanaamini ya kwamba ilikuwa ni propaganda. Ni propaganda kwamba tukio ambalo lilifanyika, tukio ambalo lilitokea la Prigozhin kujaribu kwenda Moscow na kuitwa muasi, msaliti na kuchukuliwa sheria kadha wa kadha, mwisho siku kuachiwa, kushtakiwa na kesi kufutwa, kushtakiwa na kesi kufutwa. Kuna ambao wanaamini kwamba ule ulikuwa ni mchezo wa Vladimir Putin, lakini tukio lile halikuwa tukio la kweli, ilikuwa ni tukio la uongo ambalo lilipangwa na Vladimir Putin. Alipanga katika mantiki gani? Alipanga ili iweje? Alipanga kumnufaisha nani? Alipanga tukio lile la Prigozhin kuandamana kwenda Moscow kwamba Vladimir Putin ndo alipanga, walipanga na Prigozhin, walipanga kumnufaisha nani? Walipanga kumtisha nani? Walipanga ili iweje? Walipanga wanamuogopa nani? Wanamuogopa nani? Yaani Putin mpaka anamuogopa nani mpaka atengeneze propaganda? Anamuogopa nani? Katika historia ya Urusi sio nchi ya propaganda. Katika historia ya Urusi hawanaga propaganda, wako very straight watu wa Mungu wale. Wako very straight watu wa Mungu wale. Hawanaga kona kona ama kupinda pinda. Wafanye propaganda ili iweje? Wanamdanganya nani? Katika ulimwengu wa sasa wanamdanganya nani? Na niliwahi kusema kwamba basi kama ni propaganda, nilisema siku moja, basi kama ni propaganda, kama tukio lile limepangwa na Vladimir Putin mwenyewe, basi madhara yake ni makubwa sana. Basi Putin ameprove kufeli sana. Basi Putin atakuwa ameishiwa sera sana kama ni propaganda. Mimi ni washukuru ndugu zangu. Ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Wagara wananzengo, wagara wana.